Idman Safari katika kuweza kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour. Safari hii Idman Safari watupeleka tena kule ambako watu wengi wanatamani kufika. Mimi na wewe na yule, labda hatukujua namna gani ambavyo tunaweza tukafika, lakini Idman Safari wametupeleka kule ambako wewe na mimi tulitamani kufika. Mara ya kwanza walitupeleka Serengeti, tukawa pamoja hifadhi ya taifa ya Mikumi, na sasa ni wapi tunapoelekea? Tumsikilize Idman Safari CEO, ana haya ya kuzungumza katika interview iliyofanywa na Serengeti TV.
Kwa jina mimi naitwa Mr. Samson Andrew Kituti aka Idman Brand, ni mkurugenzi wa Idman Safari Tanzania. Tour ambayo tumefanya tarehe mwezi uliopita, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni safari ambayo ilifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana, ambao tulikuwa tunaenda hifadhi ya taifa ya Mikumi National Park, na naweza nikasema kwamba nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote ambao waliweza kutuamini Idman Safari. Ni safari ambayo haikuwa rahisi kwetu, the way tulivyokuwa tumearrange, na ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kuwatangazia watu kwamba waweze kuchangia, japo kwa namna moja au nyingine hapo mwanzo tulishawahi kufanya tour ambazo tulikuwa tunaandaa kama matamasha ama shows za entertainment. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaandaa, tulikuwa tukimaliza kufanya show tunaenda kutalii kwenye sehemu husika ambao tumeenda kufanya show. So kwa hii tour ambayo tuliifanya mwezi uliopita, ilikuwa ni, naweza nikasema ilikuwa ni tour ambayo ni ya kitofauti sana, kwa sababu ukizingatia kiingilio ambacho tulikifanya kilikuwa ni kidogo. So ilitupatia changamoto kwa sehemu moja kwamba watu walikuwa hawaamini kwamba je, kuna tour ipo kweli ama haipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Watanzania waliweza kutuamini, walishuhudia na ile safari ilifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana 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 sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tour ya kwanza ambayo tumeifanya pamoja na changamoto ambazo tulikuwa tunazipata, lakini tour ambayo imeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So tukaona sasa kama tumeweza kufanikiwa kwa lile tulilofanya mara ya kwanza na watu wakaweza kuitikia na wakatuamini, basi tuka-arrange mimi na timu yangu ambao watu wangu ambao tulishirikiana mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza tuliweka kiingilio kidogo kwa sababu sikuwa mwenyewe. Kulikuwa na wadhamini ikiwepo Serengeti TV, ikiwepo The Founder, tukiwa na Kingu Grain, ni watu ambao tulikuwa nao kama wadhamini kwenye ile tour ya kwanza. So ile imetupatia hamasa baada ya kuona mwitikio wa watu kwamba kumbe Watanzania wanapenda kutalii, isipokuwa hawajui ni namna gani ni wapi waanzie. So sisi kama Idman tukaona sasa ni wakati wetu sisi kuhakikishia Watanzania kwamba inawezekana kutalii na kujionea vivutio ambavyo viko Tanzania. Sehemu ambayo tunaenda tour hii ni Tsavo Wildlife ambayo inapatikana Kilimanjaro. Tarehe 30 ambao tutatoka Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro. Iko wilaya ya nadhani I think ni Siha, iko mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo tutatoka hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa nadhani jioni. Tutasafiri, tutafika Kilimanjaro asubuhi, watu watapumzika. Baada ya hapo tutaingia, watapata breakfast. Baada ya breakfast tutaingia kutalii, tutatalii, tutamaliza. Alafu watu watapata chakula cha mchana. Baada ya hapo tutaanza kurudi Dar es Salaam. Hii tunaita ni road trip, ni safari ambayo hakuna kulala, naweza nikasema hivyo. Lakini pia kwa nini tumechagua pale ni kwamba watu wengi wanatamani sana waende ile sehemu, lakini hawajui ni namna gani ya kuweza kufika pale. Kwa hiyo sisi kama sisi Idman Safari tukaona sasa tunaweza tukupitia sisi Idman watu wakafahamu pale na wakaenda kutalii. Kitu cha kuambia Watanzania ni kwamba sisi Idman Safari hatuna jambo dogo kama walivyoweza kushuhudia. Sisi tunaongeaga, tunafanya vitendo. Kwa hiyo kama tulivyoweza kuongea mara ya kwanza kwamba sisi hatunaga jambo dogo na tulifanya likafanikiwa kwa mafanikio makubwa, na wategemee hili litakuwa kubwa zaidi kwa sababu Watanzania wanapenda isipokuwa hawafahamu nini wafanye.
Kwa hiyo niwahakikishie kwamba sisi kama Idman Safari ni wakati wetu sasa, au ni wakati wako wewe Mtanzania kuweza kufahamu mbuga zaidi za Tanzania na kuweza kufika na kuweza kujionea vile vilivyomo, kuweza kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia sisi Idman Safari tunaendelea kuunga juhudi za Rais Samia katika sekta ya utalii kuhusu mpango wake ambao aliuleta wa Royal Tour, ambao sisi kama vijana Idman Safari tunahakikisha kwamba tunaendeleza Watanzania waendelee kuifahamu kwamba kile mama alichokifanya sisi vijana tuko nyuma yake. Lakini pia bila kusahau jamani, tarehe 23 kesho kutwa Jumanne, niwakumbushe Watanzania kwamba usisahau kuhesabiwa. Niwakumbushe Watanzania kwamba tarehe 23 mwezi huu, mwezi wa 8 ni siku ya kuhesabiwa. Sasa wewe kama Mtanzania ni jukumu lako sasa kuhakikisha kwamba unahesabiwa na unakuwa kwenye orodha ya Watanzania ambao kama Watanzania wengine ambao wako tayari. Sisi kama sisi au mimi kama Idman Safari niko tayari kuhesabiwa.
Baada ya hapo, naye mdhamini mwingine Kingu akaweza kutia neno na kuweza kuwafafanulia vizuri jinsi ambavyo malipo yatakavyofanyika na safari itakavyokuwa kwa ujumla. Huyu hapa naye ana haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Miss Kingu, ni mhasibu wa Idman Safaris, alafu pia I sponsored the tours of Idman Safari as a Kingu Green. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea about the payments and how the trip itakuwa. So utalipia 200,000 kwa an adult, mtu mzima. Then kwa a kid ambaye yuko chini ya miaka 4 atalipia 30,000 kama kiingilio, na kwa ambao wanatoka Dar es Salaam watalipia 80,000. Pia kuna payment ya mtoto ambaye ana miaka 5 mpaka 11, yeye atalipia 100,000 ambayo 50,000 itakuwa ni kama kiingilio. Lakini from miaka 12 mpaka miaka yoyote, mtu yoyote ambao atakapokuwa na exist nayo, then atalipia 200,000. So the safari itaanza Ijumaa usiku kwenye saa 1:30 usiku. Meeting point itakuwa ni Mlimani City. Then tutaenda kwenye safari kutakapo kuna some trip snacks, kwa sababu it's a road trip ambayo hatutoweza kupumzika popote, yani maana yake kwa ajili ya kulala. So it's a road trip ambayo it will be full of fun, and the coasters ambayo tutakuwa tunapanda, the transport itakuwa very comfy kwa ajili ya kila mtu of any ages. So tutaanza safari saa 1:30 ambao wote tutakutana Mlimani City, then tutasafiri ambapo tunaweza tukafika Moshi kwenye saa 10 ama saa 11. So tutafika, tutapumzika, then kwenye saa 2 ama saa 3 tutapata breakfast. Then saa 5 tutakuwa tumewasili sehemu ya tour center ambao ni Serval Wildlife, iko Siha, Kilimanjaro. So tutatalii for like 7 hours, tutatalii mpaka kwenye saa 11 ama kwenye saa 12. Tutapumzika tena kwa ajili ya watu kupata snacks kwa ajili ya wenyewe, kama tukitoa snacks ambazo zitakuwa ziko healthy kwake ama hazipendelei. Then tutaanza tena safari kurudi Dar es Salaam. Tunaweza tukafika Dar es Salaam kwenye Jumapili usiku, ambapo tutatoka Moshi, ambapo tutatoka Tourism Center kwenye Jumamosi usiku. So it's a trip ambayo hatulali popote, no hotels there for us, labda ukipenda mwenyewe kulipia hoteli hapo. So everyone is welcome. Pia unaweza kulipia polepole kupitia namba ya Tigo Pesa 0716 65 93 46. Ukishatuma na hela yako ama nauli yako ama payment fee yako kwenye hii namba, itakubidi utume message kwa kuandika majina yako yote ili tuanze kurekodi mmoja mmoja. Mwisho wa kulipia ni tarehe 28 mwezi wa 9. Tunawakaribisha wote Idman Safari, tukatalii pamoja.
Mkurugenzi naye Serengeti TV akiwa kama mdhamini mkuu akatia neno bana, naye tuliwakuta katika sehemu za kujidai, naye akatia neno kuhusu tripu inayokuja, lakini akaonyesha tofauti wa tripu iliyopita na tripu hii ambako mimi na wewe tunatamani kufika.
Kwa majina naitwa Mr. Cuthbert Gerald Masawe. Ni mkurugenzi kutoka Serengeti TV Media Group, lakini pia ni mkurugenzi msaidizi wa IDman Safari kutoka Tanzania. Kwanza kabisa niseme kwamba tour iliyopita kutoka Mikumi, kwa kweli tunaweza kusema kwamba tumeweza kuperform kwa 90% kwa sababu mwitikio wa watu ulituwezesha sisi tukaanzisha, umetupa nguvu ya kuanzisha tour nyingine. Kwa hiyo ni wasii watu tu kwamba kwa hichi ambacho tunaenda kukifanya tena next tour ambayo tutakuwa kule ni Save Wildlife, itakuwa mkoani Kilimanjaro, basi wategemee kuona mambo tofauti sana, na hata viwango vyetu vya bei ni viko chini sana kulingana na kampuni zingine ambavyo wanavyofanya. Kwanza Serengeti TV ni media ambayo itakuwa ni main sponsor tutakaoweza kwa watu kuwajuza, lakini pia tutashirikiana na media nyingine kuwajuza watu. Kwa sababu hii kazi tunatakiwa kufanya na media tofauti tofauti. Sisi peke yetu hatutaweza kufanya. So far tumeona tuingie makubaliano na media zingine waweze kuwataarifu watu hichi ambacho tunaweza kukifanya.
Hayo yalikuwa ni baadhi ya maongezi yaliyoweza kuzungumzwa na wakubwa wa IDman Safari kuhusiana na trip ambayo itakayokuwa inatukabili mwezi Septemba kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 1. Wengi wamefahamu jinsi ambavyo tunaweza kushiriki. Kama wewe haujashiriki iliyopita, lakini hii unataka isikukose, basi fuata maelekezo, tuungane wote katika trip ijayo mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Risasi Mohamed, nilofanya mahojiano nao hao wote kutokea Serengeti TV Bagamoyo.